Yangu. Huyu mahali anapokaa hakuna wachawi. Akasema mwingize ndani ya hema yangu. Akasema unajua wanaume vichwa vyao muda mwingine na waya zikifyatuka havifanyi kazi vizuri. Wewe ukitaka ujue mwanamume kazi kichwa hakifanyi kazi, leta mwanamke mzuri mbele yako, kichwa kinazima kufanya kazi. Akaagiza leta pombe, wakaleta pombe, tengeneza chakula, hey, wakaleta ndani ya hema. Wanavyoleta ndani ya hema, anaanza kunywa. Judita akamwambia, mimi niko kwa maombi, sitakunywa pombe. Unaona wanawake wenye akili, umeenda kumtembelea mwanaume unakunywa pombe kama mjinga, jumulisha upumbavu. Nimeongea kitu au sijaongea? Akanywa pombe. Judita hajagusa pombe na chakula hajanywa. Kwa bahati mbaya, mwanamke mbele, mwanaume mbele ya mwanamke anaendelea kuongeza pombe, moja, mbili, tatu. Anajua nina mali leo, nina kazi, shughuli, ninywe pombe, najiandaa kwa shughuli hii. Judita akamwambia, best wangu bebe, bebe wangu. Ndio naona siku hizi watu vichwa havifanyi kazi, mpaka siku hizi wanakuita bebe, kichwa hakifanyi kazi tena. Umekuwa mtoto, unawaza kama mtoto, unatenda vitendo kama mtoto kwa kuitwa bebi. Kwa nini asikuite mwogo? Mwogo amekomaa. Tumsifu Yesu Kristo. Akamuita horrifying baby. Unajua mimi nataka nikuombe, kila muda natoka nje kufanya sala zangu narudi, natoka nafanya sala narudi. Akamwambia baby, usiogope best wangu, wewe enda tu sali unarudi. Sasa kila saa Judita anaenda anapita kwa wanajeshi, wamewaambia huyo mwache huyo best wangu, baby wangu anasali na anavyorudi. Wanajeshi wakazoea kila mara ya dakika fulani Judita anatoka anasali, anatoka anasali. Horrifying anakunywa pombe, lakini Judita anatengeneza mazingira. Akili ya mwanamke ni kitu cha muhimu sana mbele za mwanaume. Mwanamke mpumbavu anavunja nyumba yake kwa mikono yake. Naongea na watu. Anavyofika muda amemzumu Horrifying vizuri, akajua huyu amelewa na data imezima. Akakamata kisu akakata kichwa cha komanda, akabeba mkononi, akafunga hapa, akaweka, mnahitaji hizi mama, aha, akaweka hiyo. Mimi niongee Kiswahili cha Tanzania. Ameweka kanga, akatoka. Wanajeshi wanafikiri ametoka kusali kama kawaida, kumbe anaondoka na kichwa cha komanda. Mwanamke mwenye akili akaenda, alivyofika kwenye kambi yao akawaambia, nimeleta kichwa cha komanda. Hawa wakapiga trumpete, maana yake ni ushindi. Wale walivyosikia wanakimbia kwenda kumwamsha komanda, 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 huko mambo imeharibika. Wanapata hiki kipande tu chini, kichwa kuna damu kwenye hema, walikimbia wakaondoka. Mwanamke mmoja ameshinda vita kwa kuwa ana akili. Kama nyumbani itashindikana kuendelea vizuri, ujue ndani ya nyumba hiyo kuna mwanamke mpumbavu, hana akili. Kama utaona familia inaendelea vizuri, ujue kuna kichwa ndani ya familia hii, kichwa kimekaa. Halo, huyo Judita. Nikupe mfano wa mwanamke mwingine kwenye Biblia. Mwanamke mwingine anaitwa Esther. Esther wameamua kuua Wayahudi wote. Mordekai mjomba wake akamwita, wewe unakaa ikulu kwa mfalme, unakula vizuri, sisi Watu weko wote tunaenda kuuawa, lakini huko huko Judita akasema nitafanyaje? Esther akasema nitafanyaje? Akasema usipofanya kitu tukafa, damu yetu itahukumiwa mbele yako. Judita akaenda kwenye magoti, na mwanamke lazima awe mwanamke anaoomba na anaomba kwa maombolezo. Wanawake wengi hawajui kuomba aweze kubeba mume wake. Wanaume wanabeba maono makubwa, lakini maono yao inakufa kwa kukosa msaidizi. Biblia ilisema nitamwafanyia msaidizi, na msaidizi anakuwa ana support, sio mkaguzi. Wewe kazi yako kukagua simu, ulikuwa unapigia nani simu? Umepigia wangapi? Message zimeingia. Hiyo sio kazi ndio Mungu alikupa. Alisema uwe msaidizi, sio kukagua simu. Are you Inspector General? Wewe ni mwanasheria. Uliza, naomba unijibu. Nilikuwa nakupigia simu iko busy. Naomba unijibu, ulikuwa unaongea na nani? Suende MTN waulize wakutolee nani alikuwa anawaongea nao kama wewe unataka ujue. Wewe ni msaidizi. Msaidizi utawezaje kubeba huyu mwanaume? Magoti. Esther akaenda kwenye magoti. Omba Mungu nipe kibali mbele za mfalme. Kwa kuwa mfalme unaenda kama amekuita, hata kama ni mke wake. Hauendi tu. Sheria ukienda tu unawawa. Sasa mambo yameharibika. Magoti inabadilisha hata shingo ngumu. Akatoka pale, mfalme alivyomuona hivi akasema, oh, mpenzi wangu umefika. Unaosema nini? Kasema nina swali nalotaka kukuomba mfalme. Nini? Nataka nikutengenezee chakula kizuri, hata kama ratiba yako sio kuja kula kwangu. Akasema nitafurahi kula chakula chako mpenzi wangu mrembo sana. Sema lakini nakuomba sio cha kwako peke yako, ualike na wafanyakazi wako maafisa waje, na mmoja yao huyo ndiye anafanya mpango ya kumaliza Wayahudi. Wakaja wakala wakanywa wakafurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Amina. Watu wa nyuma mnanisikia? Sasa sikiliza. Wakala wanavyorudi nyumbani, Esther akasema na kesho bado kuna chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Simama hapa na waona wa nyuma huko. Hapa si unajua hizi height za Zakayo. Hatuone mbali. Lazima Zakayo apande juu ya mti ndio aone Yesu. Halo. Zakayo, Esther wakarudia kesho yake, wanakuja wanakula. Ndiyo Esther akasema huyu afisa wako ameamua kufanya jambo kama hili. Hapo hapo ndio kibao kiligeukia nani? Kikamgeukia huyo afisa. Kamba alizotengeneza za kunyonga Wayahudi zikamnyonga yeye mwenyewe, na Esther wakampandisha na wakapandisha mjomba wake Mordekai cheo. Akili ya mwanamke. Nikupe mwanamke mwingine, kwa kuwa alikuwa na akili kubwa, lakini akili yake, vitendo vyake vilikuwa vya kijinga. Anaitwa Delila. Samson aliua simba kwa mikono yake tu. Samson akaenda akaua jeshi wanaume 1000 peke yake. Samson aliingia mji wa Gaza kwa malaya, ameenda huko amelala kwa malaya, wakasikia wakaanza kumzunguka, wamvamie, wamkamate. Habari ikafikia Samsoni, wamekutega huko nchi. Samsoni alivyotoka alienda akang'oa geti kwenye lango la mji. Geti ina kilo 10,000, akaweka mabegani, akaipeleka juu ya mlima. Wote waliokuja kumvamia wanaona geti aliyobeba inabebwa na haya malori na haya macranes. Mtu mmoja hata watu 10 kuibeba ni shida, amebeba peke yake. Kila mtu anasema mimi siwezi kuthubutu kukamata huyu mtu. Wewe mwenyewe una kilo 80 tu, lakini amebeba Kilo 10,000. Sasa nyinyi atabeba wangapi? Atabeba hata zaidi ya 100, wote jua wapanga wapeleke. Wajamkamata Wafilisti wakasema, huyu mtu tutafanyaje? Mwanamke anaitwa Delila. Hapa Kampala wanaita wanawake wengine figure one, figure one, mbele na nyuma vyote, akiwa anaenda huko huwezi kujua anaenda au anarudi. Mbele na nyuma vinafanana. Tumsifu Yesu Kristo. Delila akaenda akakamata Samsoni, akamweka kwenye miguu, kwenye paja. Anza kukamata kamata kwa ndevu hizi mnazoacha siku hizi hamnyoe vijana kama za Bin Laden. Tumsifu Yesu Kristo. Anaanza kugusagusa, anagusagusa. Samsoni na nguvu zake, mkate mgumu ndani ya chai hawezi kusimama. Akamaliza, amemumaliza Samsoni mpaka wakamtoa macho. Mwanamke, kama unataka familia yako itembee vizuri, tumia akili. Sasa tumia akili kama Esther, tumia akili kama Judith kukomboa familia yako, lakini usitumie akili kama ya Delila ya kuharibu tena nyumbani kwako. Muna akili kila mwanamke, hata kama hujaenda chuo, akili mnayo. Lakini kuna wanawake wengine hawana akili, wana akili ya utapeli tapeli, kuchomoa chomoa hela kwa wanaume, lakini akili ya maendeleo hawana. Mjomba wangu anafanya kazi, amemfungulia mke wake duka nyumbani. Kila mwezi akitoka safari analeta sukari gunia, analeta nini, anaweka pale. Mwanamke anauza, akipata hela anajimwaga, ataleta vitu vingine, anapigia ndugu zake huko kijijini, njoo, anawarushia pesa. Na nyinyi ziwasaidie huko. Duka anatoa kwenye duka profiti na mtaji anatuma huko. Mume wake analeta. Mume wake alifika muda akasema, nimechoka, duka halikui. Akasimamisha kuleta vitu, duka likaanguka. Mwanamke huyu nyumbani hawezi kuchemsha maji aweke kwenye fridge, anaenda kununua boksi za maji anaweka nyumbani, kwa kuwa mume wake ameacha hela. Huyu mwanamke kulikuwa na jirani anatuletea maziwa ya ng'ombe anakamua kwake, anasema mimi watoto wangu hawezi kunywa maziwa ya ng'ombe, wanakunywa fresh dairy. Anaenda kununua supermarket. Huyu mwanamke anafanya vitu vya ajabu. Siku moja nimeenda kwake, amenunua samaki, amenunua nyama ya ng'ombe, amenunua kitimoto, kwa kuwa mtoto wake mmoja anapenda kitimoto. Vyote amepiga lunch, nyama ya ng'ombe, nyama ya nguruwe, samaki, vyote amepiga iko hapo, wamekula. Zilizobaki kwa nani, hawezi kukamata aweke kwenye fridge, anarusha pamoja na chakula kilichobaki. Miaka ijaenda mbali, mume wake akafariki, wakazika. Leo anatafuta chakula alichomwaga kule jalalani achukue, hakipo. Amekonda, mtu wa miaka 33 amekonda wa kutupilia mbali. Mwanamke bila akili ni tatizo kubwa katika familia, kwenye ndoa. Na kuombea we dada, kama bado hujaolewa, Mungu akusaidia akupe hekima na akili kabla hujaingia kwenye ndoa, akili ya kujenga familia yako, kwa kuwa mwanamke mpumbavu anavunja nyumba yake kwa mikono yake. Mwanamke mwenye akili anajenga nyumba yake. So kwa hiyo tunapokuwa waaminifu kwenye ndoa, lazima uwe mwaminifu, lakini akili yako inafanya kazi vizuri. Amen. Na mwanamume nimeongelea sana. Unajua kwa nini nimeongelea sana wanawake? Taifa linaweza